Shalom, shalom. This is Prophet Moses Richards. Hallelujah. The founder and overseer of Jesus Atmosphere Ministries International. Hallelujah. Niko hapa siku ya leo kuzungumza na mtu mmoja, ufunuo ambao utamsaidia kijana mmoja, utamsaidia binti mmoja ambaye ana ndoto za kwenda mbali. Hallelujah. Watu wengi wamekata tamaa kwenye maisha kulingana na kukutana na marafiki ambao sio sahihi na wenza ambao sio sahihi. Haleluya. Lakini sababu kubwa ni hii. Kuna watu mpaka leo mnajiuliza, mbona ninafanya kila kitu Mungu anifanikishi? Kanuni za utajiri ni nyingi, lakini kibiblia kuna utoaji, kuna kutembea na Mungu kwa uaminifu, kuwa na uwepo wa Mungu ndani yako, kwa sababu Mungu ndiye anayetoa utajiri. Kwa cha kwanza ni kuwa na standards za Mungu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu, then automatically utajiri wa Mungu utakufuata kwa majira husika, kwa sababu Mungu halazimishi. Usimlazimishe Mungu kuvuka hatua zake. Kwa majira husika atajidhihirisha kwako. Haleluya. Lakini kuna sababu kwa nini watu wengine hawapati ule utajiri, na hii sababu Mungu anakuwa anawalinda, anawatunza. Amen. Kuna watu wanapata shida kwenye mahusiano, anajiuliza, mimi mbona kila mahusiano yanaharibika? Kila mahusiano hakuna kitu cha msingi tunachokifanya. Nisikilize, kinachotokea ni kwamba Mungu haangalii machozi yako. Mungu haangalii unavyolia. Mungu anaangalia hatima yake ndani yako. Ulichokibeba ndani ndio Mungu anakiangalia. Kwa hiyo kama utakuwa unatoa machozi, utamsusia vyovyote vile, yeye huwa anaangalia mwisho kuliko mwanzo. Anaangalia ukubwa ile kazi ambayo ameweka ndani yako, ndio anachoangalia. Kwa hiyo kwenye kukufundisha ili kuweza kutunza kilichokuwa ndani yako, utalia njiani, utachoka njiani, lakini kitu kimoja ni uhakika kwamba hawezi akakuacha. Hata siku moja Mungu hawezi akakuacha. Kwa hiyo kuna watu hamwezi kufanikiwa mpaka uoe mwenza sahihi. Ninaongea na kijana mmoja ambaye amechoka, anasema mimi mahusiano sihitaji tena. Mimi nahisi ndoa sio sehemu yangu. Binti mmoja ambaye ameomba, amekata tamaa kabisa. Ukweli uko hivi, mambo ya kiroho. Kuna watu mmebeba kitu kikubwa sana ndani yenu. Kuna watu Mungu anataka watumie kugusa mataifa. Kwa hiyo Mungu hayuko tayari kupoteza kile kilichokuwa ndani yako kwa ajili tu ya ndoa yako. Ndio maana Mungu anakuchelewesha mpaka upate mwenza sahihi. Ninakwambia wazi kwa namna ya kiroho na kwa namna ya kimwili kikawaida kwamba kuna watu Mungu hawezi kuwapa utajiri mpaka upate mtu sahihi. Kuna vijana hamwezi kufanikiwa mpaka mpate mwanamke sahihi, kwa sababu yule mwanamke amefungamanishwa na kusudi lako duniani. Kuna mabinti hamtawahi kufanikiwa kwenye maisha yenu mpaka upate mwanaume sahihi. Haleluya. Na mwanaume sahihi sizungumzii kila mwanaume tu, na pia binti sahihi sizungumzii binti yeyote ambaye ana muonekano mzuri, hapana. Nazungumzia yule ambaye anaendana na kusudi lako. Kwa hiyo cha kwanza, ili uweze kumtambua mtu sahihi, jitambue kwanza wewe mwenyewe. Jua kusudi lako na weka mahusiano yako sawa na Mungu. Ukiwa na Mungu vizuri, atakufunulia kusudi. Ukishajua kusudi, anakuletea mtu ambaye unafanana naye. Biblia kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3 inasema watu wawili wataendaje njia moja isipokuwa wamepatana? Manake wana vision moja. They got the same vision. Wana maono yanayofanana. Kwa hiyo obvious watafanikiwa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba binti unaweza kukutana na kijana njiani kwa sababu haonekani kama yule mtu ambaye unamtaka, ulikuwa unaenda kwenye maombi unaomba awe mrefu, awe mweupe, awe ana muonekano mzuri, awe ana gari nzuri. Mtu unayekutana naye na unamwacha, unamkataa, hana hivyo vyote. Lakini Mungu alikuwa amemkutanisha na wewe kwa sababu mafanikio yake yamefungwa na ya kwako. Kwa hiyo miezi kadhaa baada ya nyie kuoana mnafanikiwa mno. Lakini kwa sababu macho yako ya kiroho yamefunga, kwa sababu macho yako ya kiroho yamefungwa na giza, unamkataa yule, unaenda kukutana na mtu ambaye ana kila kitu, ambaye mwisho wa siku unapoteza kusudi, unampoteza Mungu na unapoteza huyo mtu.
Ndio maana leo tunakutana na watu wana disappointment nyingi, ndoa zinavunjika, hakuna kinachoendelea. Ah, huyu mtu mimi nilijua ni sahihi. Hapana, ulijua sahihi kwa macho yako ya mwilini, kwa akili zako za mwilini. Hujamuuliza Mungu. Uliangalia na vitu vyote ambavyo unatamani awe navyo, ukaingia kwenye mahusiano, ukaingia kwenye ndoa. Hujamuuliza Mungu. Kwa unakuja kurudi kwa Mungu, hata Mungu hajui kama uliolewaga. Hajui kama ulioa, kwa sababu hujamuuliza wala hajakupa kibali cha kuanza maisha na huyo mtu. Kwa unakuta vijana wamepoteza maisha sehemu hiyo. Kwa nakuambia wewe kijana ambaye unamkataa yule binti kwa sababu hana vigezo ambavyo unavitamani awe navyo, lakini kusudi lako, mafanikio yako yamefungwa na huyo binti. Hautafanikiwa mpaka ukutane na mtu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaheshimu alichoweka ndani yako, na anajua ukifanikiwa sasa hivi hicho kitu hakitakuwa. Utakutana na mtu ambaye sio sahihi na atakustress, hayo mafanikio yatakuendesha, yatakutoa kwenye mstari. Kwa hiyo namna sahihi ya wewe kuwa salama Mungu aliyoiona ni kwamba hawezi kukufanikisha unavyoomba. Utafunga sana, utatoa sana, utaomba sana, utakesha usiku, lakini Mungu anaangalia hatima yako. Biblia inasema Mungu anautangaza mwisho mwanzoni. Kwa hiyo Mungu, sisi wanadamu tunaanzia mwanzo kwenda mwisho. Mungu waga anaanzia mwisho wa maisha yetu kuja mwanzo. Ndio maana Mungu anajua siku ya kufa ya kila mmoja wetu na mwisho wetu utakuwaje. Anafahamu kila kitu. Toka siku anatufinyanga alikuwa anafahamu. Kwa ninachokuambia wewe kijana, kaa na Mungu vizuri, jitambue kusudi lako, kaa na Mungu vizuri, weka mahusiano yako mazuri na Mungu. Mtu mmoja anauliza, najuaje kusudi langu? Sehemu ya kwanza kujua kusudi lako ni kwamba ishi maisha yanayompendeza Mungu. Kisha ishi maisha yanayompendeza Mungu, atalifunua kusudi lako kwake. Atalifunua kwa namna ya kwanza kupitia ndoto ukimuomba. Namna ya pili kupitia maono. Namna ya tatu anaweza kutuma nabii kwako. Kutana na nabii popote tu au mtu yeyote akakuambia. Wengine anatumia malaika kutuma malaika, lakini mostly atatumia mtumishi wa Mungu au atakwambia wewe mwenyewe kwenye ndoto au maono. Lakini ukumbuke kitu hiki kimoja na cha msingi kwamba kuna watu hamtafanikiwa mpaka ukutane na mtu sahihi, kwa sababu kukutana na mtu ambaye sio sahihi atakutoa kwenye reli. Haleluya. Kwa hiyo make sure haudharau mtu unayekutana naye. Mtazame mtu kwa macho ya kiroho na sio macho ya mwilini. Funga macho ya mwilini ili macho yako ya rohoni yafunguke. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba nifunulie mtu sahihi, mtu ambaye anakupendeza, mtu ambaye kusudi langu na la kwake linaendana. Hujawahi kusikia habari ya nyota kwamba huyu kijana na huyu mke wake nyota zao zimeendana, toka uone wanafanikiwa? Ndio ninachozungumzia, ndio ninachozungumzia hapa. Kwa kuna mtu ukikutana naye Mungu anafungua milango yote, kwa sababu anajua uko sehemu salama na anawafanikisha ili muendelee kulitenda kusudi lake, yeye apate kutukuzwa. Lakini kuna mtu usipokutana naye, Mungu atasubiri mpaka akutane naye, huwezi kufanikiwa, kwa sababu anajua ukifanikiwa utakimbilia kuchukua mtu ambaye sio sahihi. Kwa hiyo omba macho ya rohoni, omba fikra zako zifanywe upya katika roho, katika Kristo, ili uweze kujua kipi ni sahihi, kipi sio sahihi. Wakati Nabii Samueli anamtetea Sauli, anamwombea, Mungu alimwambia, mimi ni Mungu, mimi sitazami kama wanadamu, mimi natazama moyo. Kwa hiyo pengine umejiwekea standard zako kwamba mimi nataka mtu aina fulani fulani fulani, lakini Mungu anatazama moyo. Huyo mtu ambaye unamfikiria kichwani kwako hayupo. Utaenda kukutana naye, lakini ana vigezo vyote, lakini moyo wake ni mbaya mbele za Mungu. Kwa hiyo kusudi la Mungu aliweze kutimia kwenye maisha yenu. Why? Kwa sababu umeendeshwa na hisia, sio kusudi la Mungu, sio macho ya rohoni. Kwa nakutia nguvu wewe kijana ambaye ulikuwa umekata tamaa hilo eneo. Haleluya, watu sahihi wapo. Unahitaji tu kukaa vizuri na Mungu, kwa sababu Mungu ili akupe binti wake yeye, akupe mwanamke sahihi, kaa na Mungu sahihi kwanza ili akuamini.
Mungu hatoi mabinti zake sahihi kwa watu kila mtu. Inapaswa Mungu akuamini kukupa mtoto wake. Na hata wewe mwanamke, Mungu hayuko radhi kupoteza kusudi la mtoto wake. Inabidi uwe ni mwanamke sahihi ili Mungu akupe mtu sahihi. Haleluya. Usitegemee maisha yako ni ya ovyo, hauna nidhamu na maisha yako. Kila sehemu unaenda, kila simu, yani kila sehemu wewe upo, kila simu wewe unapokea, kila kitu unafanya kama mabinti wengine na unahitaji mtu sahihi. Mungu ni Mungu wa haki. Hata kujibu mpaka unakuja kukata tamaa. Haleluya. Siku ukitambua kosa lako na kurudi kwenye njia sahihi, utamwona Mungu. Amen. So God bless you. Mungu akubariki. Zingatia nilichokuambia kwamba kuna watu hamwezi kufanikiwa mpaka mkutane na watu sahihi, kwa sababu Mungu anajali hatima yako kuliko machozi yako na hisia zako za mwilini. Kutaka gari, kutaka mali, kutaka mafanikio haina maana Mungu atakupa kama anaona hauko na mtu sahihi, kama anaona vitu anavyokupa vitaenda kukupoteza moja kwa moja. Mungu anajali nafsi yako kuliko mahitaji yote ya mwilini. Mungu anajali mwisho wako kuliko kila kitu ambacho unakiomba. Haleluya. Kwa hiyo zingatia hilo na muombe Mungu macho yako ya rohoni yawe wazi. Amen. God bless you. Uwe salama na ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe huu ukaweke nuru kwenye fikra zako na kutenga na kila mtu ambaye sio sahihi. Na Mungu Baba aliyeketi mbinguni akuunganisha na watu waliokuwa sahihi, akupe mwenza sahihi, kwa sababu safari ya hatima inahitaji mke sahihi, inahitaji mume sahihi, haihitaji haraka, haihitaji hisia, inahitaji mtu sahihi. God bless you and shalom.